Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, karibu tena katika ulimwengu wa matukio na habari mbalimbali. Sasa ile kiu na joto la watu wengi ambalo mama alikuwa akisubiriwa alifanye ni juu ya panga pangua ya wakuu wa wilaya. Leo mama amekata kiu na hakuna kusubiri tena. Vilio vyasikika kila kona, walioumia wameumia na waliocheka wamecheka. Nani kawa nani na nani yuko wapi? Hapa nimekuletea orodha ya wakuu wa wilaya zote unazozijua zilizoko Tanzania. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili kujua nani yuko wapi na nani kapelekwa wapi. Je, waliokuwepo zamani wamebaki na wapi wametoka wapi? Maumivu kila kona yameenea, lakini furaha pia baadhi ya maeneo imeshuhudika. Nini kimetokea? Subscribe hapo chini ili tuende sambamba, na usisahau kugusa alama ya kengele itakayokujia hapo. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu itakapopandishwa hewani. Anyway, bwana mama leo kafanya panga pangua ya wakuu wa wilaya. Taarifa kutoka Ikulu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu imetoa taarifa kwa vyombo vya habari inayosomeka kama ifuatavyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 19 Juni 2021 amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya katika mikoa ya Tanzania bara kama ifuatavyo. Tukianza na mkoa wa Arusha, namba 1 ni Sofia Edward Mjema, yeye kawa mkuu wa wilaya ya Arusha. Engineer Richard Henry Ruyango, huyu kawa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Raymond Steven Magwala kawa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Nurdin Hassan Babu kawa mkuu wa wilaya ya Longido, na Frank James Mwaisumbe kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli, wakati Abbas Juma Kayanda kawa mkuu wa wilaya ya Karatu. Tukija kwa mkoa wa Dar es Salaam ambao ni namba 2, Godwin Saidron Gondwe kawa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Ngwilabuza Ndatwa Ludigija kawa mkuu wa wilaya Ilala. Jokate Urban Mwengelo kawa mkuu wa wilaya ya Temeke. Wow, Jokate bwana Kang'aa kutoka Kisarawe kamia Dar es Salaam. Lakini Fatma Almasi Nyangasa kawa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, wakati Harry Dennis James kawa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Dodoma, Gift Isaya Msuya kawa mkuu wa wilaya ya Chamwino. Jabir Musa Shekimweri yeye kawa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Simon Kemori Chacha kawa mkuu wa wilaya ya Chemba. Hamis Athmani Mkanachi kawa mkuu wa wilaya ya Kondoa, wakati Mwanahamis A Mukunda kawa mkuu wa wilaya ya Bahi. Josephat Paul Maganga kawa mkuu wa wilaya ya Mpwapwa, na Remedius Mwema Emmanuel kawa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Wakati namba 4 ni mkoa wa Geita ambapo Said Juma Nkumba kawa mkuu wa wilaya ya Bukonde. Engineer Charles Francis Kabeho kawa mkuu wa wilaya ya Mbogwe. Jamhuri David William kwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale. Wilson Samuel Shimo kwa mkuu wa wilaya ya Geita. Martha John Mkupasi kwa mkuu wa wilaya ya Chato. Wakati mkoa wa Iringa hapa kuna wilaya tatu tu ambapo Saada Ahmed Mbatule kuwa mkuu wa wilaya Mufindi, Peres Boniface Magiri kawa mkuu wa wilaya Kilolo na Mohamed Hassan Moyo kawa mkuu wa wilaya ya Iringa. Mkoa wa Kagera ni kama ifuatavyo: Kemirembe Ara Rota kuwa mkuu wa wilaya Biharamulo, Juliet Banyura Nkebanyi kawa mkuu wa wilaya Karagwe, Toba Alnason Nguvila kawa mkuu wa wilaya Muleba, wakati Rashid Mwalimu Mohamed kawa mkuu wa wilaya ya Kyerwa. Moses Joseph Machali kawa mkuu wa wilaya Bukoba. Colonel Matias Julius Kahabi kawa mkuu wa wilaya ya Ngara na Colonel WC Sakulo kuwa mkuu wa wilaya Misenyi. Wakati mkoa Katavi, Philbert Hassan Sanga kuwa mkuu wa wilaya Mlele, Jamila Yusuf Kimaro kawa mkuu wa wilaya Mpanda, Onesmo Mpuya Buswelu kawa mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Mkoa wa Kigoma ni kama ifuatavyo: Esther Alexandra Mahawe kawa mkuu wa wilaya ya Kigoma, wakati Cornel I.A. Mwakisu kawa mkuu wa wilaya Kasulu, Cornel E.M. Malasa kawa mkuu wa wilaya Kakonko, Hanafi Hassan Msabaha yeye kawa mkuu wa wilaya Uvinza, Cornel Michael Masala Nyayalina kawa mkuu wa wilaya Buhigwe na Cornel AJ Magwaza kawa mkuu wa wilaya Kibondo. Utagundua mkoa huu umekuwa na wanajeshi wengi sana. Mkoa wa Kilimanjaro ni kama ifuatavyo: Thomas Cornel Apson kawa mkuu wa wilaya Siha, Said Mtanda kawa mkuu wa wilaya Moshi, Abdullah Musa Mwaipaya kawa mkuu wa wilaya Mwanga, kwa Bwana Colonel HM Maiga yeye kuwa mkuu wa wilaya Rombo, Juma Said Irando kawa mkuu wa wilaya Hai na Edward Jonas Mpogolo kawa mkuu wa wilaya ya Same. Mkoa wa Lindi, Hamisi Abdullah Komba kawa mkuu wa wilaya Nachingwea, Hassan Nasoro Ngoma kawa mkuu wa wilaya ya Ruangwa, Judith Martin Nguli kuwa mkuu wa wilaya ya Liwale, Shaibu Isa Ndemanga kawa mkuu wa wilaya ya Lindi, Zainabu Rashidi Mfaume kawa mkuu wa wilaya ya Kilwa. Nikija mkoa wa Manyara, Lazaro Jacob Twange kawa mkuu wa wilaya Babati, Cesaria Veneranda Makota kawa mkuu wa wilaya ya Hanang, wakati Mbaraka Ahaji Batenga kawa mkuu wa wilaya Kiteto na Dr. Suleiman Hassan Serela kawa mkuu wa wilaya Simanjiro. Mkoa wa Mara ni kama ifuatavyo: Juma Isa Chikoka kuwa mkuu wa wilaya Rorya, Dr. Vincent Mashinji kuwa mkuu wa wilaya Serengeti, Joshua Samuel Nasari kawa mkuu wa wilaya Bunda, Mwalimu Moses Rudovic Kaegele kuwa mkuu wa wilaya Butiama, wakati Lieutenant Colonel Michael Mangwela Mtenjele kuwa mkuu wa wilaya Tarime, Dr. Halfan Haule kuwa mkuu wa wilaya Musoma. Mkoani Mbeya Green City, Mayeka Simon Mayeka kawa mkuu wa wilaya Chunya, wakati SACP Ismail Twahir Mlawa kawa mkuu wa wilaya ya Kyela, Dr. Rashid Chuachua kawa mkuu wa wilaya Mbeya, Dr. Vincent Naano Anei kawa mkuu wa wilaya ya Rungwe na Ruben Ndiza Mfune kawa mkuu wa wilaya ya Mbarali. Mkoani Morogoro, Jabir Omari Makame kawa mkuu wa wilaya Gairo, Hanji Yusufu Godigodi kawa mkuu wa wilaya ya Kilombero, Halima Habibu Okash kawa mkuu wa wilaya Mvomero, wakati Albert Msando mwanasheria huyu aliwahi kugombea pia kuwania ubunge katika mkoa wa Arusha, wilaya ya Arusha kule, yeye kawa mkuu wa wilaya ya Morogoro. Lakini Ngolo Ngwani Duhu Malenya kawa mkuu wa wilaya Ulanga, Mahij Majid Hemed Mwanga kawa mkuu wa wilaya ya Kilosa. Wakati Matayo Francis Msele kawa mkuu wa wilaya Malinyi. Mkoa wa Mtwara, Mwangwi Rajabu Kundia kawa mkuu wa wilaya ya Newala, wakati Mariam Khatibu Chaurembo kawa mkuu wa wilaya Nanyumbu na Stam Dominic Kiobia, majina ya Kibantu haya, kawa mkuu wa wilaya Mtwara. Claudia Undalusiege Kiita kuwa mkuu wa wilaya Masasi na Cornel Patrick K Sawala kawa mkuu wa wilaya Tandahimba. Mkoa wa Mwanza Rock City, Hassan Elias Masali kawa mkuu wa wilaya Ilemela, Johari Musa Samizi kawa mkuu wa wilaya Kwimba, Senyi Simon Ngaga kuwa mkuu wa wilaya Sengerema, wakati Amina Mukigali kuwa mkuu wa wilaya Nyamagana, wakati wilaya ya Magu yupo Salum Hamis Kali na wilaya ya Ukerewe yupo Cornel Dennis Filangali Mwila na wilaya ya Misungwi Veronica Abogasti Kesi. Wakati mkoa wa Njombe Kisa Gwakisa Kasongwa kawa mkuu wa wilaya Njombe, Andrea Axweso Sere kawa mkuu wa wilaya Ludewa, Lauta John Kanoni kawa mkuu wa wilaya Wanging'ombe, wakati Juma Samuel Sweda kawa mkuu wa wilaya ya Makete. Mkoa wa Pwani, Zainabu Abdullah Isa kawa mkuu wa wilaya Bagamoyo, wakati wilaya ya Mkuranga yupo Khadija Nasir Ali, wakati Captain Godwell kawa mkuu wa wilaya Rufiji na Martin Stephen Ntemo kawa mkuu wa wilaya Mafia, Sara Ali Msafiri kawa mkuu wa wilaya ya Kibaha, wakati Matayo Francis Masele kawa mkuu wa wilaya ya Malinyi. Mkoa wa Mtwara, Mwangi Rajab Kunda mkuu wa wilaya Newala, wakati na mikoa mingine kama mkoa wa Rukwa Sebastian Mungwana Moribo kawa mkuu wa wilaya Sumbawanga, Peter Ambrose Lijualikali kawa mkuu wa wilaya ya Nkasi. Naona Lijualikali kakumbukwa hapa. Wakati Tano Saif Mwera kawa mkuu wa wilaya ya Kalambo na Bwana Tano Saif Mwera kawa mkuu wa wilaya ya Kalambo. Kibiti mlisi wa Jokate Mwegelo ni Cornel Ahmed A. Wakati Kisarawe kuna Nixon Simon John na mkoa wa Ruvuma Julius Seti Ningu kawa mkuu wa wilaya Namtumbo, Aziza Ali Mangosango kawa mkuu wa wilaya Mbinga, wakati wilaya Nyasa yupo Cornel L.E. Thomas na wilaya Tunduru yupo Julius Sunday Mtatiro na wilaya ya Songea yupo Polotet Kamando Mgema. Na mwisho ni mkoa wa Shinyanga ambao Joseph Modest Mkude yeye kawa mkuu wa wilaya ya Kishapu, wakati Jacinta Venant Mboneko kawa mkuu wa wilaya ya Shinyanga, Festo Kiswanga kawa mkuu wa wilaya ya Kahama. Mkoa wa Simiyu Bwana Gabriel Zakaria Olemangil kawa mkuu wa wilaya Busega, Aswege Enoch kawa mkuu wa wilaya ya Maswa na Dr. Charles Muhina kawa mkuu wa wilaya Bariadi na Fauzia Hamidu Ngamtura kawa mkuu wa wilaya ya Magu, wakati Faiza huyo anaitwa Faiza Suleiman Salim kawa mkuu wa wilaya Itilima. Mkoa wa Singida, Sofia Mfaume Kizigo kawa mkuu wa wilaya Mkalamo, wakati wilaya Manyoni yupo Rahabu Jackson Mwagisa.
Wakati wilaya ya Singida yupo Pascas Damian Murangili na Jerry Cornel Muro yupo wilaya ya Ikungi, na Kenneth Laban Kihongozi kawa mkuu wa wilaya ya Iramba. Simon Peter Simalenga kawa mkuu wa wilaya ya Songwe, huu ni mkoa wa Songwe, wakati Anna Jerome Gidaria kawa mkuu wa wilaya Ileje. Cosmas Isuma Nshenye kawa mkuu wa wilaya Mbozi, na wilaya Momba yupo Frank Rafael Lulandala. Mkoa wa Tabora ACP Andvera John Bulimba kawa mkuu wa wilaya Nzega, wakati wilaya Kaliua yupo Matiko Paul Chacha, wakati Sauda Salum Mtondoo kawa mkuu wa wilaya ya Igunga. John Ernest Palingo kawa mkuu wa wilaya Sikonge. Dr. Yahaya Ismail Nawanda kawa mkuu wa wilaya Tabora, na Urambo inaongozwa na Louis Peter Bura, wakati Uyui ni Kaisare Matiku Makori. Na mwisho kabisa ni mkoa wa Tanga ambapo Bwana Hashim Shaibu Ngandirwa kawa mkuu wa wilaya Tanga, Halima Abdullah Bulembo kawa mkuu wa wilaya Muheza, wakati Cornel MH Surumbu kawa mkuu wa wilaya Mkinga, Ghaibu Bula Lwingo kawa mkuu wa wilaya Pangani, wakati wilaya Handeni yupo Sirier Mcheche na wilaya Korogwe yupo Basila Kalumba Mwanukuzi, wakati Aberieji yeye kawa mkuu wa wilaya Kilindi na Kalist Lazaro Bukai kawa mkuu wa wilaya ya Lushoto. Na wakuu wa wilaya wateule wataapishwa kuanzia tarehe 21 Juni 2021 saa 4 asubuhi na wakuu wa mikoa yao. Jafar Haninu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Hiyo ndo habari iliyotoka, ndugu mpenzi mtazamaji. Ni listi ndefu sana ya wakuu wa wilaya. Nadhani sasa umeshajua mkuu wako wa wilaya yuko wapi na nani ndiye mkuu wako wa wilaya. Subscribe kwenye YouTube channel yetu, usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Lakini nini maoni yako? Acha comment yako. Vipi uteuzi, mama kafaulu au changamoto? Acha comment yako pia. Usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, maana Hatua TV tuko nawe popote ulipo.